So my name is Jackson Guevara. I'm part and parcel of the business people who deal with used and new cars in the county of Mombasa. Ours today we are having an occasion where we are launching one of our showrooms, Rocky Motors and Ken and Sasi Auto Motors. This shows that us as locals are able to invest in this business. As locals, what we are appealing first is to the county government that you create an enabling environment so that you can be able to do business, because we contribute to the local levies that are actually being charged at the county.
Jina naitwa Ken Sasi, ni muuzaji magari mjini Mombasa. Na tungependa kuongelelea ama kujadili mambo mawili matatu ambayo kwamba yanatu affect kama wafanyabiashara huko. La kwanza kabisa ningependa kuongelelea kwamba katika hali ya ufanyaji wa biashara wetu kwamba kuna upungufu tunao, kwa mfano kama upande wa security wise. Ningependa kusema kwamba kaunti yetu ya Mombasa iwajibike katika hali hiyo, tupate securities ambazo kwa kwamba zinatufaa katika mambo yetu ya magari. Unakuta kwamba magari zetu mingi zinavunjwa, zinatolewa vipuli na vijana wanaorandaranda mtaani, na hii tungeomba kaunti yetu iweze kuwajibika upande wa security, tuweze kuwa tunafanya vizuri nao pamoja.
Mimi ni mwanabiashara hapa Mombasa. Yangu tu ni kwa governor, kwa sababu mengi yamesemwa na my colleagues here. Yangu ni ile signages. Nafikiria part ya signages hatukuwa involved kwa hiyo participants because signages imekuwa expensive because they are being charged for one letter, zile 3D they are being charged for 5500 each letter. So ukiwa na majina marefu kama zaidi ya 30 ama 30, yanakuwa ukiangalia gharama inakuwa iko nyingi zaidi. Na ningeomba kuwa mwana governor, ningeomba kama inaweza kushukishwa ili kuwa ikaweza kuweza kusupport mpaka kwa mji, kuweza kulighten the street, because kwa sababu tukiweza kuchajua pesa kidogo equivalent kama 15 ama 20 itakuwa ni nafuu kidogo. Itaweza kusaidia kwa security, kusaidia kuweza kulighten kwa barabara, na tutaweza kushukuru. Tuomba hiyo lombi uweza kuwasikia.